Madam Stefania, tafadhali karibuni katika stage kwa ajili ya kupewa medali. Medali zao wanavishwa na kaimu mwenyekiti soka la wanawake Tanzania, Somoe Mito.
Yes, Madam Somoe Tanzania anakwenda kukabidhi medali zile kwa waamuzi wa mtanange uliopigwa leo hapa Uhuru. Twiga Stars, Simba Queens. Twiga Stars wakiibuka na ushindi wa bao 2-1. Waamuzi wa mchezo wa leo ni kukumbushe tu, alikuwa Hadija Mastoka, lakini pia line 1 alikuwa Fatuma Salim, line 2 alikuwa ni Gladness Okeo, lakini
Championi wa ligi kuu ya wanawake Tanzania, Serengeti Lite Women's Premier League, Simba Sports Club, Simba Queens, medali zao watavishwa na viongozi wote waliopo katika stage.
mezani pale alikuwa Halima Ali, fourth official.
Simba Queens, tafadhali karibuni katika stage. Kuna medali 35 kwa ajili ya timu nzima Simba Queens.
Medali 35 kwa ajili ya wachezaji wote wa Simba Queens na kwenda kuvishwa kwa muda huu hapa.
Simba Queens, karibuni katika stage.
Haya, naona tayari wachezaji wa Simba Queens wanaelekea pale jukwaani.
Captain, tafadhali bakia mwisho. Nahodha wa Simba Queens, tafadhali bakia mwisho.
Boniface Pawassa ame experience hizi mambo bwana. Unajisikiaje wakati huo wa kwenda kuvaa medali?
Hii ni siku ambayo ni wakati moment ambayo huwezi kuihadisia kiharaka haraka, huwezi kusema ile faraja yake uliyokuwa nayo.
Ndio.
Ni dreams becomes true, ni ndoto yako kwenda kutimia, hii hali ikionyesha kana kwamba kuna kila aina ya shauku, bashasha, furaha na kuweza kujiona wewe ni mmoja kati ya mabingwa wa mashindano ya Premier League ya mwaka huu. Lakini niseme tu kwamba kuna kila sababu ya kuweza kuwapa kongole vijana hawa, wamejitahidi, mabinti hawa wamejitoa kabisa kwa dhati, kwa hekima yao kabisa, na wao wanastahili kuweza kuwa kwenye sehemu hii.
Ndio.
Ukiangalia jinsi walivyopambana toka mwanzo wa ligi mpaka mwisho wa ligi sasa hivi, wanastahili kuweza kuwa sehemu hii ya tafrani, ni sehemu ambayo hakika huwezi kusahau.
Yes, ni moment ambayo haisauliki kwa wepesi ama haisauliki kabisa, natuambia hapa Boniface Pawassa akiwa ni moja kati ya wachezaji wa kongwe tu kuwahi kutokea nchini kwetu Tanzania, lakini pia Afrika Mashariki na Kati. Kama ukiweza kufuatilia historia yake utaweza kuifahamu kwa uzuri, lakini pia kocha mzuri tu wa timu ya taifa ya soka la ufukweni, mchambuzi pia, kama ambavyo tumekwambia soka naijua, lazima ajue kuichambua kwa uzuri.
Nahodha wa Simba Queens,
Niseme tu mimi niseme tu
Yes. Namuona pale Fatma Dewji, Mona Lisa, afisa habari wenyewe ama msemaji wa Simba Queens naye yuko pale kuvalishwa medali zao. Lakini pia namuona mpiga picha wa Simba Queens naye yuko pale kwa ajili ya kuvaa medali yake. Ni furaha kwa kweli. Yes.
Captain
Barbara Gonzalez naye anakwenda kupata yake. Naona huyo atavaa mbili sasa CEO. Atachukua leo lakini tarehe 18 atachukua tena.
maana yake ana leo alafu anayo nyingine tena anaisubiri.
Simba Queens, tafadhali karibu katika stage kwa ajili ya kukabidhiwa kombe la makamu wa pili wa rais TFF ndugu Steven Mguto. Latifa mkabidhi makamu wa rais Women's Premier League
Mwali ule anapandishwa pale kwenda kukabidhiwa kwa makamu wa rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF ndugu Steven Mguto kwenda kukabidhi kwa kikosi cha Simba Queens.
2020/21 timu ya Simba Queens. Nahodha wa Simba Queens,
Wakati huo akichukua picha. Yes.
nahodha tafadhali subiri hapo hapo.
Tayari ameshakabidhiwa nahodha yule wa Simba Queens.
Viongozi mlio katika stage, asanteni sana.
Yes, ni wakati ambao wanakutana hapo wachezaji, benchi la ufundi, lakini uongozi mzima
Champion wa Serengeti Lite Women's Premier League,
wa Simba Queens.
Simba Queens, Mabingwa 1, 2, 3.
Kwenda kupiga picha pale mabingwa wa ligi ya Serengeti Lite Women's League.
Simba Queens, mabingwa wa Serengeti Lite Women's Premier League 2020-2021. Hongereni sana. Hakika ulikuwa msimu wenye msisimko na aliyeshinda ndiye aliyestahili.
Yes, hakika ilikuwa ni ligi yenye msisimko mkubwa, na ambavyo sasa tunategemea msimu ujao utakuwa ni msisimko maradufu zaidi, kwa sababu ubora ambao tumeona timu zote zilizokuwa ligi hiyo ya Serengeti Lite Women Premium League ilikuwa ni moto, basi ubora utazidi zaidi wakati wa msimu mwingine unaofuata.